Wapumbavu na wajinga kabisa. Wewe Abdul, wakina Mafele, mnalipa watu 1500 kuja kwa wana comment kwamba hawa ni waongo, jamani mchagueni Samia, jamani sisi tu 1500 umenunua simu 1500 na kuwapa watu kuingia mtandaoni kutukana watu. Sisi tunaosema ukweli wanakuja katikati kwamba semeni chagueni Samia, si vitu gani? Acheni usenge wenu, acheni, hamna security. Ndio maana kila kitu kinamwagika, hamna security kabisa, mbwa nyie kabisa. Acheni tabia zenu za kilanza kilanza za kimafi kimafi. Na kitu kingine, ameumia sana Mafele, ameumia sana kumwambia yeye mamake ni Mtusi. Ni kweli mamake ni Mtusi, babake ni Mnyarwanda, ni wakimbizi wa miaka hiyo. Hiyo ndio habari ya mjini. Yaani kasikia kwamba yo, jamani ndio ndio, si useme ukweli kwamba umeingia polisi kwa ajili ya kwenda kunani kuumiza Watanzania. Acheni tabia zenu, acheni tabia zenu za ukibaka, kwamba mimi kikinuka tu mimi nakimbia zangu South Africa. Kwani vipi? Kwani vipi? Hapo South Africa ni sehemu ndogo tu hiyo. Mkijulikana tunawatoa madarakani. Sasa hivi hii serikali tunaitoa madarakani. Hata ukikimbia wapi, tutatuma waje wakukamate, tutaongea na ile serikali, watakubeba, watakurudisha Tanzania, unakuja kunyongwa kwa mujibu wa sheria. Wewe Muliro na wewe no, wewe Mafele, so asema unakimbia nje, kikinuka utakimbilia wapi pasipojulikana? Lazima urudi ukanyongwe na familia zako. Yaani mke wa Mafele uliko kote hapo South Africa utarudishwa wewe na watoto wako kuja kunyongwa. Maana ungekuwa ni mwanamke mwenye akili timamu, ungemuonya mwanaume wako vitendo anavyofanya. Anaua watoto wa wenzio, alafu yuko akukimbiza South Africa, unapata raha gani? Wakwe wa Mafele mnapata raha gani? Mnapata raha gani? Faida gani mnayoipata? Hizi fedheha za kuua watu na kuteka watu, mnaona ni nzuri katika familia? Hivyo vitoto vyenu vitakuja viue watu na kuteka watu na vitakuja vinyongwe kwa mujibu wa sheria. Tanzania kabisa mnaweka kwenye handaki. Muliro, Mafele, Mafele, vitu mnavyotaka mnavyofanya sio vizuri kwa Watanzania wenzenu. Mmetupa Watanzania wengine wengi malaki na malaki baharini. Sasa leo mmeteka Watanzania wengi sana, mmeweka kwenye handaki pale Central pale, kuna handaki pale nyuma ya zile nguzo zile, upande wa baharini, imewekeza baharini hivi pale ndipo Watanzania kuna handaki kubwa wamejazana huko, mliowateka wote. Hiyo sio sawa, sio sawa hata kidogo. Yaani Watanzania wasiongee, Watanzania wasiseme, Watanzania ni wasi, yani wasi, yani I don't know niongee nini. Watekaji wa Watanzania mjue ni polisi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio watekaji wachache ambao wanachafua sana jeshi la polisi. Ni polisi, hakuna kwamba watekaji wasiojulikana, ni polisi. Polisi Muliro anahusika sana, Mafele anahusika sana wa watu hawa. Watu ndio wana grupu lao ambalo limesimamiwa na Kikwete na Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo wanaotekwa wote wanajulikana, wanaoteka watu watekaji, sio kwamba wametekwa na watu wasiojulikana, ni polisi. Kila mkoa mapolisi wanateka watu na kuwaua at the same time. Nani mwenye kuwa na imani na polisi? Wameshalichafua jeshi la polisi. Kuwa na imani na jeshi la polisi ni imani wa Tanzania na polisi ni chache sana. 70% hapana, hatuamini kabisa polisi. 80% hatuamini polisi. Ni imebakia ni 20% tu peke yake. Na hao ndio wenye hofu sana sana ile ya Mungu. Too bad kwa kweli. Polisi waachieni wa Tanzania wote mliowateka, wewe Muliro, Mafele, Mafele, waachieni ambao mmeweka hapo kwenye handaki. Hapo makao makuu, hapo Central, hapo Posta. Kwenye hizo nguzo hizo imeangalia upande wa baharini, ndio kuna handaki kubwa sana mmeojaza Watanzania hapo watoweni, na viongozi wa Chadema wako humo, waachieni, muachieni pia Polepole. Mmemweka kwenye hizo nyumba za Makonda hapo posta hapo, no hapo nani Kigamboni, kwenye hilo jengo la Nyerere, eh? Hapo sio kwenye jengo la Nyerere, hapo kwenye nini, mimi sijasoma sana jamani, mmemweka hapo, eh? Kwa nini mnafanya hivyo? Mnaweka watu kwenye elimu kwa nyuma hapo, mmeweka, mmewafunga watu hapo, mmemweka Polepole yuko hapo. Sijui mnapata faida gani, sijui mnapata nini, sijui aliyewaroga ni nani, kwamba mnateka Watanzania, mnawaua, mnawatupa baharini. We Muliro, Mafele, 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 wewe ni zaidi ya mashetani nyie. Nyie ndio watekaji wakubwa namba moja Tanzania hiyo. Alafu mnakujaga mbele sasa, ni Muliro linakaa hivi. Mimi Muliro, wewe ni muuaji Muliro, mtekaji mkubwa, shetani, ibilisi na Mafele, kima weusi kabisa nyie. Samia, unachokifanya kuwatuma hawa watu, kuteka watu na kuwaua watu, na Kikwete na Paul Makonda kutawagharimu. Hapo chuo kikuu hapo Kigamboni, chuo kikuu mnakijua kwenye ile gate hapo, kwa hapo kuna kipoli hapo, hizo nyumba ambazo meweka hapo kutesa watu na kuwaua na kuwatupa baharini, na mndiko mliko meka Polepole, muacheni Polepole, kima nyie kabisa.
Mheshimiwa Lema, hii ni kwa ajili ya Lema. Mheshimiwa Lema, ulichokuja kuandika kwenye mtandao wa kijamii hakitakusaidia chochote. Yaani umekuja kuonyesha, sijui umekuja kuonyesha yani sijui nikiite vipi, au hao polisi ndio wanaokutafuta. Sema hivi, umejiwahi kwamba tukupelekwe kule kwao? Sielewi kwa kweli, mimi sielewi. Ugali ni mtamu, lakini sio kwa staili hiyo ya kiongozi. Sio kwamba kiongozi mwenyewe kwamba sijui nini, hapana. Sielewi matatizo ya mzi wangu. Kuna majina wanayoandika ya watu kwamba watu hawa wamelipwa, wameandika majina mengi. Ngojeni niwaambie, Abduli ana watu 1500 wamenunuliwa simu, wanavocha na wanalipwa kwa hiki kipindi cha uchaguzi. Na hao pia wameambiwa waandike majina wale watu ambao wanaona kwamba oh, hawa wana nguvu, naona Watanzania hawatusikilizi, Watanzania ni mabogas. Tukianza hivyo challenge hiyo kwamba hawa wamelipwa, Watanzania watakubali. Ndugu zanguni, Abduli ni muuaji mkubwa sana na ni mtoto wa Samia. Wanateka watu, wanaua watu, wamebamaza, wametubamaza vibaya. Hakuna mtu asiona kila kitu. Watu wanapotea mtandaoni, watu wanaongea. Wazazi, fikirieni watu, watoto, watu ambao ni wakubwa wa vyama vya siasa wanatekwa, wamepotezwa, wameuliwa, wamefanywaje? Hayo yote ni Samia, ni Abdul. Sasa umekuja na njia mpya, hao watu 1500 wanatafuta majina mtandaoni, si mnanielewa vizuri? Hayo ni Mafele, ni Abdul, ni Muliro, Samia, Kikwete. Tufanyeje Watanzania watuelewi? Tuje tuseme kwamba wamelipwa wa watu wako nje, wamelipwa wengine nini, wameandika majina mpaka nimeona maskini ya Mungu, mpaka naona sio kina Muna, si kwa na Rukamba, si kuna nini, kuna majina kibao mpaka Mange, sio mimi, si majina kibao. Ndugu zangu, uweje kujilist kwa vitu vya kipumbavu? Uweje ukajilist kwenye pesa? Taifa letu hakuna mtu anayetujua toka uhuru mpaka Magufuli ameuliwa, hakuna mtu asiyelijua hilo. Halafu mnakuja mnaandika andika majina ya watu kwamba hao wamelipwa. Nyie ambao mmemnunuliwa simu, Watu 1500 mnaingia katikati, mna comment kwamba msimsikilize, mnaona anadanganya, sio anafanya vitu gani. Mmekuja na mbinu hiyo, ndio wazo wamekuja nalo. Tuseme wamelipwa, Watanzania watukubali. Watanzania wa leo sio mabogas kama mnavyofikiria. Mnatafuta kila njia mpaka mmefika kwamba polisi tarehe 29 mpige deki barabara, mfanye usafi. Yaani mmehahuka. Tarehe 29 tunasema tena, Watanzania wote kwa ujumla tunawatoa Ikulu. Mtake msitake, mtaandika majina yote mnaotaka nyie wenyewe, mfikirie. Tumesema enough is enough. Ni watu milioni 60 hawataki mambo ya kipumbavu haya. Samia amelipa watu wengi sana, amelipa watu wengi kwa huo puuzi. Na huyo ambaye anaongea kwamba ameanzisha kwamba waandike hivyo vitu yuko Dubai. Abdul yuko Dubai. Kasema seki ama nani nikute niko Tanzania. Alafu anaanza kuandika kwamba majina huyu amelipwa, Mange amelipwa, si mtu gani amelipwa. Jamani, acheni hizo.
We OCD wewe wa wilaya ya Babati, nakuonea huruma sana. Ninakujua A to Z, malaya mchafu kabisa, malaya mbovu. Wewe ni malaya mbovu. Kwanza hapo ulipo huna kizazi. Kwa nini unanyanyasa wa nani, polisi wa kike? Kwa nini unawanyanyasa kwa hasira zako za kutoza? Wewe umeanza kutoa una miaka 2, kufiwa una mwaka mmoja. We OCD wewe. Nakuuliza, unajiita OCD, una OCD gani shetani wewe? Olenesta wewe nakujua sana. Nakujua na kufahamu vibaya. Nakwambia ninakujua, ninakufahamu vibaya kabisa kabisa kabisa. Umesahau ulivyomfanyia nani mjomba wangu Victor? Unasahau? Unasahau ulivyomfanyia mjomba wangu Victor? Acha, acha wewe maraya mchafu. Umeshanisikia? Unajifanya OCD, una OCD gani wewe shetani? Una OCD gani shetani wewe? Hapo Babati unapoona kwamba ni kwenye Mungu sana ama? Umenitafuta maneno, umenichokonoa kwa muda mrefu sana maraya. Ninakujua A to Z. Unakumbuka wakati umeanza kujua kama polisi wanateka watu, ulivyokuja kwa kejeli nani, ukawakejeli wananchi? Unakumbuka vizuri? Ulikuja ukakejeli sana wananchi. Na wakati unajua kila kitu. Uliongea kama unaharisha harisha vile. Kukosa chako kizazi wewe mgumba maraya mchafu, isiwe chanzo cha kunyanyasa polisi wa kike. Uwakomanzike kama ulivyokoma kinembe cha mama yako. Na nakupa warning. Nina yako, nina yako, nina yako. Unanijua, ninakujua vibaya. Na hizo mirungi zako zilizokuwa napitisha pitisha hapo, unajifanya kwamba unajua. Nakujua vibaya. Acha tabia zako za kiboya. Uache mara moja. Hapo Manyara umekumbuka kuvusha madawa kulevya, unakumbuka? Ulivyokuwa unapisha madawa kulevya, unakumbuka? We OCD ninakujua kimavi mavi. Alafu kuna kipindi unataka kusagana malaya, unasagana. We kukosa kwako kizazi, kukosa kwako mtoto, shukuru Mungu. Unasagana, umefirwa, umetoba. Unajua tatizo ni mbaya. Umeanza kufirwa na mwaka mmoja, unaingizwa kubwa. OCD mavi, OCD maharisho. Na kujua kimkundu mkundu, funga kaburi lako la mdomo. Nitakunyoosha, sijai kuzaa, nitakunya wewe, nitakunya tena, nitakunya tena.
Umehangaika kwa waganga mpaka kwenye makaburi ya shetani. Umelala mangapi kwenye makaburi? Unatafuta kizazi. Maraya. Koma. Koma kunyanyasa polisi. Ukomanzike kama ulivyokoma kinembe cha mamako. Nakwambia. Nina yako mengi nitakuijia, utabaki unashangaa. Unanijua nakujua. Unanijua ninakujua vibaya. Usijitoe fahamu. Mjomba wangu nakumbuka kabisa ulivyomfanyia. Victor mjomba wangu nakumbuka ulivyomfanyia malaya. Ninaongea nimefumba macho sababu nina hasira, natamani nikumeze. Hiyo milungu mezo unapitisha pale, umetoa mapolisi wa nani pale wote unatoa. Wanaojielewa wote uliwahamisha pale. Ukaleta viranza wenzio wa kukusaidia kupitisha pitisha madawa yako ya kulevya. Hao unao wauzia, nitakuja nitaje moja baada ya mwingine malaya. Unanijua vizuri bala langu. Kwa hiyo tuliza kinembe chako cha kuoza, cha kutoa funza. Upo. Kama ni ugumba umeshapewa na Mwenyezi Mungu, ukubaliane upokee mikono miwili, usinyanyase watoto wa wanawake wenzio. Na Mungu kakunyima kwa sababu una roho chafu. Una roho chafu malaya, una roho chafu. Una roho chafu vibaya. Elenesta, una roho mbaya sana wewe, OCD wa hapo Mabati. Una roho chafu kama ulivyokuwa na roho chafu, ndio maana una kizazi, mgumba wa mwisho wewe. Una tofauti gani na Wema? Wema yule pale anafuga tu mbwa, ndiye anamnyonyesha mpaka kinembe. Na wewe tafuta paka umnyonyeshe malaya.
Tuko pale pale lele lele, tumejaa free Polepole. Ndio mmemweka Kigamboni pale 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 Kigamboni, ndio mumwachie Polepole. Mnamwekaje Polepole kwenye vitu vya kipumbavu? Chuo kikuu pale cha Nyerere pale Kigamboni, kwenye kile kipo ndio umemweka, na nitajua kama mmemhamisha kwa sababu nilikuwa na mpango wa kumhamisha. Mumwachie Heche. Mnafanya vitu vya ajabu. Mwachie Watanzania wote mliowakamata mkaweka pale Central pale kwenye handaki, muwatoe wote, muachie. Maandamano yako pale pale, wizi wenu na ujambazi, tumewashika pabaya. Mnakuja eti mmelipwa. Kuma nyoko zenu mbwa kabisa. Hamuni yote mnaofanya, hamuni yote mmetufanya, mnaofanya. Hilo ni taifa letu, tutalipwa na nani? Yaani utalipwa nani kwenye kutetea taifa lako? Yaani unatetea taifa afu nani aje akulipe? Yeye mwenyewe analala njaa, tumbo juu, hela zote imejirudikia nyie, kumanya zenu mbwa nyie.
Kweli Lulu ni kumpa tu pole kwa majanga aliyomkuta na nini. Jamani wa Tanzania, hakuna mtu asiyejua kinachoendelea Tanzania. Hakuna mtu hata yule zezeta wa mwisho anajua kinachoendelea Tanzania. Lulu mnamuona pale maskini ya Mungu, sio yeye. Sio yeye jamani, ndio kama hivyo. Njaa inauma, lakini mtu anaamua kusaliti chama hivyo. Kuna wengine wanasaliti, lakini wenzetu, mimi hapa roho unaichomoa ndugu zangu, chama sisaliti hata siku moja. Lazima tumtoe huyo mwanamke madarakani tarehe 29. Lazima tumtoe madarakani. Kwa hiyo msimind Lulu, vya kuposti sasa hivi ni mambo ya tarehe 29. Tuendelee mbele, achaneni naye, watamposta hao hao huko kwa alikokwenda huko huko ndio ataenda, ambao tunatakiwa kuwatoka tarehe 29. Asanteni, nawapenda sana.
Majina mnayoona yanatambaa hiyo si .com.com nini, wameweka majina kibao kwamba hao watu wamelipwa. Ni uongo. Mnajua Abduli ndio kazi zake za kulipa watu, kuua watu, kuteka watu, mpaka umewaficha huko kwenye mahandaki. Tunataja mpaka sehemu wanachukua watu, tunataja kila sehemu. Tumelipwa, tumelipwa, tutajua vitu vya serikali. Kila kitu anachokifanya kiko wazi. Yale majina wameyoweka ni kutaka kunyamazisha Watanzania waseme wamelipwa. Jamani, hata Mtanzania ambaye ni bogus. Kila kitu kinaonekana. Utekaji, mauaji, unyanyasaji, kuuza bandari zote hizo zote tumelipwa. Vitu viko live, tumelipwa. Evidence zinakuja mange zote na poti tunalipa.
Ninaongea vitu ambavyo ni evidence zote. Tumelipwa. Nani alipwe kwa kutetea? Yani unatetea taifa ulipwe na nani? Taifa nimezaliwa mimi, nimekuwa naona kila kitu. Alafu nasema kwamba watu wamelipwa. Abduli, mambo mnayofanya na Mafele na Muliro na Samia, mmefeli. Mmefeli pakubwa sana. Hao wajinga jinga ambao mmewalipa, mkafikiri watu wengine wananunuliwa. Mme wrong number. Watanzania msiwasikilize hao vimburu au wasenge wauaji, hao mashetani. Tunasonga mbele kwa mbele, bado siku chache, tarehe 29 Ikulu ni yetu na wanajeshi tunao na tunatambana na mapolisi. Mnahaha na majina yetu ya kipumbavu. Tunawatoa Ikulu, tunawaambieni kumana zenu mbwa. Penda uye, funga kaburi lako la mdomo. Funga kaburi lako la mdomo. Kwa mara ya kwanza Tanzania tumepata rais wa hovyo, muuaji, mteka watu, muua wa Tanzania, ambaye haui watu wa nje. Hata mtu wa nje yoyote haruhusiwi kuuawa na binadamu aina yoyote. Kwa mara ya kwanza Tanzania tumeingia kwenye rekodi ya kupata mwanamke maraya mchafu ambaye amekuwa ni rais, na malaya mbovu ambaye ni muuaji, na malaya mbovu anayetobwa na viongozi wote mpaka Nape Nnauye akiwemo. Ngojeni niwaambie, ili libibi ili ni lishenzi sana, ili li Samia linajiita Suluhu wakati Suluhu halina. Ngoja nikwambie Samia, wewe umeipata urais. Nape Nnauye, naomba nikwambie ukweli kabisa kwa mara mamako leo msenge kabisa. Huyo malaya sio kwa vile mnamtomba tomba, mwe mnakuja mnaongea vitu ambavyo havipo. Usiingize Watanzania, jiingize mwenyewe msenge wewe. Jiingize mwenyewe, jisemee mwenyewe. Acha useme kwa mara ya kwanza Watanzania wamepata rekodi ya kupata mwanamke ambaye anaua watu. Ni kweli tumepata mwanamke mbovu, malaya mchafu anayeua Watanzania na kuwateka pamoja yeye na mwanae Abduli na mwanaume wake Kikwete. Ndugu zanguni, tarehe 29 ndio siku ya wauaji wote, kuanzia Kikwete motherfucker na huyu mother stupid bitch motherfucker stupid asshole. We going to cut them motherfuckers this shit is. Tunakata vinembe vyao kwa mara ya kwanza. Mwenye mapumbu tunakata, mwenye vinembe tunakata, tunatupa kule. Hey. Hii taifa mnaua mpaka watumishi wa Mwenyezi Mungu, mnawateka, mnawaua, makanisa meziba kuma la bibi yenu nasema Kikwete na kuna sana ule mapumba ya shangazi yako mara msenge baridi wewe. Wewe umefiriana kina Ommy Dimpoz na bado kakufiriana bado kina Kiba, Kiba yenyewe imepita. Mimi Kiba na mindigi simsemagi vibaya Kiba. Lakini Kiba kulifira fira ndio mwanaume unalifira unalambia kwamba bwana we. Japo kwa nakusugua ndugu zangu, acha kuua watu. Useme Kiba uongo uongo na mfira ndio. Nimeamua kusema, nimesema siku za mwezi ni 40. 40 yenyewe ndio hii, lazima tuseme ukweli. Kikwete anafilana huyu hapo. Ndio maana likikata kwenye video tu nikucheka cheka. Limeua watu. Linasali linacheka cheka kwa. Mama msenge baridi wewe pamoja na Samia. Ninawajia mimi kama Lecho Dangwa. Nina crew nyuma. Nina crew nyuma wa Tanzania. Wanasema freedom ndio imeingia Tanzania. Freedom, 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 freedom kwa Watanzania. Freedom, freedom kwa Watanzania. Freedom kwa Watanzania. Kuma nyoko zenu. Nyie polisi vibaka. Mkaja mkadanganya kwamba Heche yuko Tarime. Kwamba ameshasafishwa Tarime. Mmekuja mwadanganya Chadema kwamba Heche yuko Dodoma. Na wakati Heche mnaye hapo Central. Hapo Posta Central hapo, makao makuu. Na amemshikilia ni wewe Muliro, wewe Muliro wewe. Pamoja na Mafele. Kwa nini mnakuwa mnadanganya danganya watu? Yaani limadi tu mnawapeleka peleka akili yao kama kizobizobi namna hiyo. Kwa nini mnakuwa mnafanya hivyo? Okay, mmemwambia kwamba yuko Dodoma. Mbona Dodoma hamjamuonyesha? Kwa nini msiwaambie kwamba jamani, tunaye hapa makao makuu hapa Posta Central ndio tunaye Heche. Heche mmemweka hapo na ambaye amemshikilia ni Muliro. Muliro anatoa macho kama vile kimburu. Rurururu, rurururu. Waambie ukweli.
Mnaficha nini? Mnaficha kitu gani? Kwa nini mnafanya vitu vya kipumbavu? Halafu kuja kusema mimi ukweli, mmepata hasira, mmeitana, huyu mwanamke natamani kumweka kwenye kiganja changu, nimvunje na kuwaje? Unahahuka nini? Mlilo wewe Mafwele, Abduli, mnahahuka nini? Mnafanya vitu vya kipumbavu kabisa. Huyo ni kiongozi, ana wananchi nyuma, ana jamii, ana familia, ana mama yake mzazi, ana wadogo zake na kaka zake, ana maango na maanti hivyo. Sasa kama serikali nyie mnamfanyia mtu hivyo, serikali ya Samia, tutaacha kuambia nyie ni wauaji na watekaji, halafu mnakuja kusema oh, mnasema sijui nini. Huyo ni kiongozi amechukuliwa nao waliovaa nani usoni wa kutoka Zanzibar, au mapolisi kutoka Zanzibar, wanatoka Zanzibar, wamejificha ficha kwamba kamchukueni sijui nini. Alafu na mimi kutaja na hizo namba zenu za gari, plate number fake, na hizo gari ndio mnazotekea watu. Mnakuja mna block account yangu ya Instagram. Sasa mna blockije account yangu ya Instagram wakati kila mtu anajua kila kitu?
Okay, wapenzi wangu, siku zimekaribia. Bado siku ngapi vile tumtoe huyo mshenzi kwenye Ikulu? Samia afae. Jamani, tuendelee kukumbushana, tutoke kwa wingi sana. Tutoke kwa wingi sana maandamano tarehe 29 mwezi huu wa 10. Hakuna kuangalia kenge wote usoni. Msisahau, kama inawezekana, beba vinyesi kwenye mifuko. Kama una kinyesi chochote beba kwenye mfuko. Akija mtu amekusogelea sogelea kiboya boya kiboya boya, unampiga nalo usoni. Naambia akaliwe na familia yako. Yes. Lazima ukenge Ikulu watoke. Hebu can you imagine ambapo bado mamake na Heche anapopanda na kushuka usu mwanae, japo kama mshajua kwa Dodoma. Mamake na Polepole, mamake na watu waliotekwa ambao wameweka kule Central, kule Posta Central, kule kwenye shimo. Mnawaweka watu kwenye shimo kweli? Kwenye andaki? Kenge kabisa, nyie hamfai.
Ni wenzangu, msimsikilize Lulu. Lulu amechukua chake. Mlikuwa mnaona kwamba nimejificha, sina hela ya kula. Umeona, mara niko huku, mara niko huku. Sasa kumvutia waya, akataja anachokitaka akapewa. Ndio hivyo, anasaliti nani kambi. Yule sio yeye. Mnaweza mkaona kabisa Lulu anavyoongea, hata roho yake. Yaani anaongea hana amani. Na hiyo ni kitu kibaya sana. Unajua hawana pesa. Fikiria watu wameuza bandari. Sawa. Wameuza nani Mikumi, Ngorongoro yote, mapoli yote, dhahabu zote, kila kitu chote. Kwa hiyo Lulu ni mtu umempata kwamba okay, umeingia hivi tunakupa hivi, hawezi kuacha. Hawezi kuacha. Lakini kwa mimi hata kama angesema ananipa trilioni, hata angesema wananipa trilioni, I can't be with these people. Nikawasaliti wa Tanzania milioni zaidi ya 60. Hata kama angesema ananipa nini, kusaliti wa Tanzania zaidi ya milioni 60 ni kitu ambacho siwezi kufanya in my life. Watanzania wenzangu, tarehe 29 nyie wenyewe mnaona, sio kwamba tuseme kwamba mnafanya nini, mnaona kila kitu kinachoendelea kwenye jamii, kwa upinzani katika taifa letu, mpaka vyombo vya kuongea, mauaji sio kwamba tunaongea kwamba tunahamasisha, lakini hata wewe unayeniangalia unaona kila kinachoendelea. Kwa hiyo Lulu kuja kusema kwamba kupiga kula si vitu gani, mbona tumekuwa tunafanyaga siku zote hizo? Kwa nini sasa hivi? Why now? Samia kanya katikati ya Kariakoo. Ukija katikati ya Kariakoo, maana wewe ni chizi. Yule ni chizi. Kwa hiyo msimsikilize Lulu, naomba